Naam, mtazamaji wa Mwangaza Digital popote pale unapoendelea kutufuatilia basi kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Mwangaza Digital popote pale ulipo. Na leo basi kwa namna pekee siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, parokia iliyokuwa parokia teule ya Mtakatifu Cecilia Muungano Ndachi, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, imetangazwa rasmi kuwa sasa parokia na kuzinduliwa rasmi kwa tarehe ya leo tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 na kuweza kufikisha jumla ya parokia 52 za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na kwa muda huu basi tunavyozungumza na wewe tunaye mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti mteule na sasa ni mwenyekiti kamili wa parokia hii ya Mtakatifu Cecilia Muungano Ndachi, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tupate nafasi ya kuweza kuzungumza naye basi na kutujuza mengi yanayohusu parokia hii. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo, na tuanze kwa kukufahamu pia mtazamaji wa Mwangaza Digital kutazama kwa muda huu afahamu tunazungumza na nani. Tafadhali, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa majina naitwa Erasto Benedict Maro, ni mwenyekiti wa parokia teule ya Mtakatifu Cecilia. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku hii ya leo. Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kufika hapa katika parokia yetu na kuizindua rasmi kuwa parokia kamili. Kifupi ni historia ya ni mwendo wa miaka tangu mwaka 2017 mpaka leo miaka 6. Hiyo ndio ilikuwa safari yetu ya kufika katika siku hii ya leo ya kuwa parokia kamili. Katika safari ya miaka 7 tulianza na hatua mbalimbali, hatua za kupata eneo ambao kuna watu walihusika katika kuweza kununua eneo hili ambalo leo ndio tumejenga kanisa letu. Tulinunua mwaka 2017 katika taasisi ya Istikama ambayo ilikuwa inamilikiwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Kapona. Baada ya kununua, parokia ya Nkungu ilitusaidia kwa kiasi fulani, lakini kwa sehemu nyingine sisi wenyewe wana parokia kwa kushirikiana na viongozi wa jumuiya chache waliweza, zilikuwa jumuiya 4, waliweza kushiriki pamoja na kuweza kukamilisha malipo hayo. Na baada ya hapo tukaanza, tukamomba, tukaandika barua kwa parokia mama Nkungu Gema Galigani, na hii tulitufanya kutokana na changamoto tulizokuwa nazo, kwa sababu kutoka hapa kufika parokiani ni mwendo wa dakika karibuni 20. Kwa hiyo waumini wa huku walikuwa wako chini sana kiimani na ilikuwa inawawia ngumu sana kwenda. Kwa hiyo ilifika hatua waumini wengine walikuwa wameenda kwenye madhehebu mengine ya Kianglican. Baada ya kuona changamoto hiyo, ilitusukuma na kuweza kutafuta ile eneo na kupitia huo mchakato ambao nimeshauzungumzia hapo awali. Baada ya pale tukaanzisha kama kanda mwaka 2018, Baba Paroko Lwambano alianzisha kama kanda namba 3, ambapo kanda hiyo ilikuwa na jumuiya 4. Kulikuwa na jumuiya ya familia, ni jumuiya ya Mtakatifu Atanasi, familia ya Josefu Fanyakazi pamoja na Moyo Mtakatifu Petro Mtume na Mtakatifu Rita. Jumuiya hizo ndo ziliunganika pamoja zikaunda kanda namba 3. Baadaye mwaka 2018 jumuiya nyingine ilizaa jumuiya nyingine ambayo ni jumuiya kama 3 zilianzishwa, ikiwemo jumuiya ya Mtakatifu Agustino, Rafael Malaika Mkuu, na hizi jina na familia takatifu, na ziliunda kanda namba 13. Kwa hiyo jumuiya hizi mbili, kanda hizi mbili, kanda namba 3 na kanda namba 13 zikaunganika pamoja na zikaanzisha mwaka 2018 zikaanzisha kigango tarajiwa. Basi Mhashamu Baba Askofu Mkuu mwaka 2019 Januari alifika hapa na kuweza kuizindua kuwa kigango kamili. Basi tukaendelea kukua pamoja katika maelekezo ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na Baba Paroko Lwambano, tukaweza na kushirikiana kwa waumini wote kwa ujumla, tukaendelea kushirikiana kwa pamoja na hatimaye mwaka 2020 Januari basi aliweza kutangaza kuwa kigango kamili. Kwa hiyo tukawa tumekuwa tena mwaka 2021 usiku wa Desemba, siku ya Noeli, Mhashamu Baba Askofu Mkuu alifika hapa kwetu tena akatuzindua kuwa parokia teule. Na aliweza kutuzindua kuwa parokia teule baada ya kuwa tumekamilisha vigezo. Idadi ya jumuiya tuliziongeza zikawa nyingi. Kwa mfano mwaka 2020 jumuiya zilikuwa 6, lakini mpaka anakuja kutuzindua jumuiya zilikuwa zimeshafika jumuiya 22. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa, na kukua kwa huku kumeendana sambamba kabisa na baada ya kutangazwa Dodoma kuwa makao makuu. Kwa hiyo watu wengi walihamia na hivyo Wakristo wengi waliweza kuja katika eneo hili, na hivyo jumuiya zetu na hiyo ikachochea ukuaji wa jumuiya. Baada ya pale, baada ya kuhamisha kuwa parokia teule, tukaendelea kukua na tukajenga pia, mbali na ongezeko la jumuiya, lakini tulianza na mchakato wa kujenga nyumba mapadre ambao tumeshaikamilisha. Tulikamilisha mwaka 2020 Novemba ilikamilika, na baada ya kukamilika hivyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu alivutiwa sana na akaona juhudi zetu na ikamfurahisha na kutaka kuweka nia ya kutangaza kuwa parokia kamili. Lakini bado tukaendelea na mchakato baada ya kuwa tumekamilisha kanisa. Kanisa tulikamilisha mwaka 2020, ile unavyoliona mbele yako ni kanisa la muda, bado tuna mpango kujenga kanisa jingine. Lakini nyumba mapadre imekamilika ina rumu 4, na baada ya pale Mhashamu Baba Askofu Mkuu basi kwa mapenzi yake, kwa upendo wake kwetu, akatuletea shirika la Stigmatins, Madonna Matano Matakatifu ya Yesu, kuwa walezi au kuwa maparoko na mapadre katika kuhudumia parokia yetu hii. Kwa hiyo alifika hapa mwaka 2022 mwezi Novemba alifika hapa na kuanza kuungana pamoja nasi katika kuendeleza imani katika parokia yetu.
Asante sana mwenyekiti, umetupa historia kwa ufupi juu ya parokia hii kamili ya Mtakatifu Cecilia Muungano. Pia tufahamu mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba mnaendelea kuitegemeza parokia katika suala la utoaji wa fungu la kumi jimboni, lakini pia mambo mengi yanayohusu parokia kujitegemea kama parokia yenyewe. Mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba mnawajibika ipasavyo jimboni, lakini nasimama kama parokia kamili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama Mtakatifu Cecilia tumejipanga katika mambo mengi. Tukianza na katika utoaji wa fungu la kumi, tayari tumeshaanza mchakato, na mchakato tulioanza kufanya ni kuhamasisha jumuiya nyingi kupitia semina. Kuna semina nyingi ambazo tumekuwa tukizipeleka jumuiani kuhamasisha wanajumuiya kuona umuhimu wa kumtolea Mungu, kuona umuhimu wa kutoa fungu la kumi. Lakini mbali na hivyo tumejaribu pia kuomba waseminishaji kutoka parokia mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika utoaji wa fungu la kumi. Yote ni kuchochea zaidi majitoleo ya fungu la kumi katika parokia yetu. Wako waseminishaji wengi waliokuwa wamefika, na niseme tu tayari kutokana na juhudi hizo majitoleo yote ya fungu la kumi yameanza kuonekana, na kuna kiasi tayari tumeshaanza kutoa kupeleka kwenye akaunti ya jimbo kupitia Benki ya Mkombozi. Kwa hiyo mafanikio yetu au vichocheo vyetu ni kwa kupitia semina, kuwaelimisha waumini wetu kuona umuhimu wa kutoa fungu la kumi. Lakini pia kama parokia tuna mpango pia katika kuitengeneza parokia yetu iweze kuwa stable kiuchumi, na moja ya mikakati yetu tuliyoipanga ni kuanzisha vyanzo mbalimbali vya kimapato. Mfano tuna mpango wa kujenga ukumbi, lakini mbali na ukumbi tunataka tujenge chekechea. Tuna frame ambazo tayari unaziona pale ndugu mtangazaji, zote hizo ni sehemu ya vichocheo vya kukuza uchumi katika parokia yetu. Lakini mbali na hayo kuna maeneo mengine ambayo tumeyatengeneza ya maeneo ambayo yapo ya parokia ya vigango vyetu, tunataka tuendeleze yale kwa sababu wana maeneo makubwa. Tunataka tuanzishe hata mradi wa kilimo ambao unaweza kutusaidia pia tunapokuwa tunauza basi iweze kuongeza mapato katika parokia yetu.
Asante. Neno lako la mwisho ni lipi sasa leo mara baada ya parokia hii kuzinduliwa rasmi na kuwa parokia kamili? La mwisho kabisa kwa waamini wa parokia hii na hata nje ya parokia hii.
Kwa kweli kwetu imekuwa ni furaha, na kama ulivyosikia mahubiri ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tuendelee zaidi katika sala zaidi, kwa sababu sala ndio kichocheo kikubwa kaweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo niseme tu tutadumu zaidi katika sala kumwomba Mungu aweze kutuongoza zaidi, tuweze kuwa na umoja, tuweze kuwa na mshikamano, tuweze kusali zaidi, tuweze kumtumikia Mungu kwa moyo wote katika kuikuza na kuendeleza parokia yetu. Lakini mbali na hayo pia tutaendelea zaidi kuwahamasisha wanajumuiya wetu waone fahari ya kumtolea Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali. Hilo ndio neno langu. Lakini zaidi hapo niwatakie heri wana parokia wote wa Mtakatifu Cecilia kwa tukio letu la leo. Liwe ni tukio lenye furaha, liwe ni tukio la baraka kwetu. Lakini sio hivyo tu, ni katika jimbo zima leo ni kama mtoto mpya amezaliwa, ni furaha zaidi. Imagine dekania yetu ya Mtakatifu Paulo Msalaba yenye ilikuwa na parokia 11 na parokia teule moja Mtakatifu Cecilia, lakini sasa hivi leo tumekuwa parokia kamili. Kwa hiyo parokia za jimbo zimeongezeka. Kwetu ni furaha pia, furaha kwa jimbo pia. Lakini pia mwenzetu hapo Kibaoni nao ni parokia teule, tunamwomba Mungu nao atakuwa kwa idadi ya parokia itazidi kukua. Kwa hiyo ni furaha kwetu, ni furaha kwa kanisa, furaha kwa ukuaji wa Kristo katika jimbo letu la Dodoma.
Asante sana, tutakie utume mwema.
Amina, asante na kwako pia.
Naam, mtazamaji wa Mwangaza Digital, basi huyu alikuwa ni mwenyekiti wa parokia ya Mtakatifu Cecilia Muungano Ndachi, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Erasto Malo, ambaye basi kwa namna pekee tumeweza kuzungumza naye kwa siku hii ya leo. Basi kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Cecilia Muungano hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, sisi hatuna la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu na vyote vinavyoendelea katika ukurasa wetu wa YouTube Mwangaza Digital. Usisahau ku like, ku subscribe na ku comment ili uweze basi kupata mafundisho mengi katika ukurasa wetu huu wa Mwangaza Digital. Mimi ni Ndahani Lugunya, nikutakie utazamaji mwema. Asante sana na tumsifu Yesu Kristo.